Namo mpenzi mtazamaji wa Trend TV, bila shaka utakuwa umefuatilia habari inayohusiana na mwanamke anaenda kwa jina la Amina. Sasa huyu ni mke wake Alikiba, ambapo tunaona siku ya jana aliweza kudai fidia kwa Simba. Huyu ni DIAMOND Platnumz ambaye wakati anarushiana vijembe na Alikiba, tunaona Amina bwana aliweza kuhusishwa humo ndani, ambapo DIAMOND aliweza kumchokoza Alikiba na kusema kwamba hata Amina anajua taarifa zake. Sasa bwana katika hilo jambo limeweza kuzua tafrani kubwa sana, ambapo Amina kiukweli hajafurahishwa nalo, ambapo yeye mwenyewe Amina ameweza kuingia katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba yeye kimsingi ni mwanamke, ni mama, lakini pia ni binti, dada, lakini pia ni mtu. Sasa aliweza kuweka madai yake ya fidia, ambapo tunaona hii ni barua ya wazi kabisa, ambapo tunaona ameweza kuiweka katika upande wake wa Instagram, na hii ni demand for apology and retraction of false, malicious and defamatory social media post Amina Khalif. Sasa Amina Khalif bana alikuwa anataka kwanza aombwe radhi, lakini pia ukiachana na kuombwa radhi, lakini alikuwa anataka pia alipwe fidia. Kwa hiyo DIAMOND ni kwamba inabidi aombe msamaha, lakini pia kwa jinsi ambavyo ameandika aliweza kukiandika katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa ukisoma humu ndani kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa kwamba kuna kipande ambacho au kuna mstari ambao DIAMOND Platnumz aliweza kuiandika. Akaandika, habari yangu na Amina nadhani unayo. Maana yake habari yake DIAMOND. Yaani hapa alikuwa anamaanisha nini DIAMOND? Ni kwamba habari yake inawezekana labda pengine labda alikutana naye au sio, na pengine labda unajua katika kujisifia DIAMOND Platnumz pengine labda anamaanisha pengine aliwahi kupita na Amina. Sasa ukisoma vizuri unaona humu ndani kwa sababu wameandika kwa Kiingereza, unajua kuna wengine pia lugha hii bado hawajaifahamu pengine kwa sababu ni lugha ya sheria, lakini kwa haraka haraka nilichokuwa nimekiona ni kwamba kwanza kabisa maelekezo aliyotoa Amina Khalif kwamba alikuwa anahitaji aweze aandikiwe msamaha, yani DIAMOND inabidi aandike waraka wa kuomba msamaha, au sio, kwa kile kitendo alichokifanya kutokana na ile statement yake, yani ile kauli yake. Lakini pia ukiachana mbali na hivyo, alikuwa amepewa siku 7, yani kwamba alternatively and without prejudice, if you do not meet our demands within the next 7 days from the date hereof, we are at liberty to saddle you with both criminal and civil litigation, au sio? Maanake ni kwamba siku 7 anatakiwa afanye hicho kitu, kama sio hivyo basi atakutana na kisanga, au sio? Kwa hiyo maana yake bwana Nasib DIAMOND Platnumz inabidi aweze kutoa msamaha, lakini pia aweze kumlipa fidia. Bwana, hili ni jambo zito sana kwa sababu yeye mwenyewe Amina kwa namna moja ama nyingine ameumia kimsingi na ameweza kutoa malalamiko yake kwa watu, japo amefunga upande wa comment, au sio? Sasa baada ya kufunga upande wa comment, maana yake ni kwamba DIAMOND Platnumz inabidi sasa aweze kumlipa. Sasa haijajulikana ni shilingi ngapi ambayo DIAMOND Platnumz anaweza kumlipa Amina, au sio? Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine Amina yeye mwenyewe ameweza kumpa siku 7 na inabidi DIAMOND Platnumz aweze kumlipa. Sasa DIAMOND mwenyewe, au sio, kwa namna moja ama nyingine yeye ameweza kugoma. Ameweza kugoma kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ana mawakili, au sio, lakini pia ana watu ambao wanamshauri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuna wanasheria wa DIAMOND Platnumz ambapo wanasema kwamba hili jambo haliwezekani. Haliwezekani kwa sababu aliyetajwa pale ni Amina na wala hajamaanisha Amina huyu ambaye ameweza kuandika waraka huu na kuweza kupeleka mahakamani kuomba kulipwa, au sio? Bali alikuwa amemtaja Amina. Kwa hiyo maana yake hata mashabiki pia ukiangalia kwa namna moja ama nyingine wanamtetea Diamond wakisema kwamba yeye Diamond hajamaanisha Amina Khalif, amemaanisha Amina mwingine kabisa. Kwa hiyo inaonekana kuna mvutano hapa katikati. Labda ningeweza kusomea comment section, comment ambazo zimeweza kutokea hapa kwa sababu hili jambo limeweza kufika hapa Trend TV, na niweze kusomea maoni ya watu ambao wameweza kulizungumzia hili jambo. Nadhani ni kitu ambacho utaweza kufahamu ni kitu gani ambacho wamezungumzia mashabiki wa Diamond, lakini pia ni kitu gani ambacho wamezungumzia mashabiki wengine. Mmoja kaandika kwamba ukute Diamond kamaanisha Amina ndala ndefu, alafu anatokea Amina huyu. Haya mambo ya kujifanya una haki au kuonesha kuwa unaweza kumkomoa Big ni kujisumbua tu. Oya we, sisi huku Tanzania tunajua ni Amina ndala ndefu. Yani kwenye hiyo kesi hutoboi. Au sio? Haya. Mwingine akaja hapa akisema mkiposti ya Kiswahili mnitage, manake tunaona ule waraka ulikuwa ni wa Kiingereza, kwa hiyo ukipostiwa Kiswahili tuweza kumtagi. Mwingine akasema kwamba sasa mbona hii ni kesi ya kitoto sana, habari yangu Amina anayo, so akina Amina wote wajitokeze mahakamani sasa, au mimi ndo sijaelewa? Akisema kwamba labda Amina wote labda wajitokeze. Haya, mwingine akaandika hapa na kusema sijaelewa chochote, yani nitajitahidi nisomeshe watoto wangu wasipate hii shida napata leo mama yao. Manake huyu ameweza amesoma lakini hajaelewa chochote. Mmoja anaenda kwa jina la Smart Davi akasema kisheria Diamond atamshinda kwa sababu alitaja Amina bila ubini na alitaja Amina bila kusema mkeo, akaweka bracket mke wa Kiba. Ni jina ambalo ukitafuta kina Amina ni wengi, na huyu Amina aliyetajwa hajulikani, alikusudiwa Amina yupi? Mambo ya mahakamani yanaendaga na evidence, sio kelele za mtandao. Kwa hiyo huyu akitoa mtazamo wake akasema kwamba hakutaja Amina na ubini, maana alitaja Amina bila ubini, labda pengine mkeo na vitu kama hivyo. Haya, mwingine akaja hapa na kutoa maoni yake akasema ila dai aliyemkosea sana Amina maskini. Haya, mwingine sema kesi rahisi sana hii kwa sasa, wanasheria maneno ya Diamond hakusema hata mke wako Amina anajua, alisema hata Amina anajua. So swali ni Kiba ametembea na Amina wangapi tangu? Simple, win is win. Hapo mmoja itakula kwake, yani hapo mmoja lazima itakula kwake. Mwingine akasema hakuna watu hawatoona mbingu kama mawakili. Anaona kabisa hii kesi haina kichwa wala sehemu. Anyway, anaamua kukupiga hela. Maanake ni kwamba huyu mwanasheria wa Amina kwa namna moja ama nyingine ameweza kumpiga hela bure Amina. Dondosha maoni yako, una maoni gani kuhusiana na hili? Lakini hakikisha.